Abe baba.
Hivi nataka nikuulize mwanangu, hivi mtaondoka lini hapa? Maana sijawasikia hata mkisema kama mnataka kuondoka. Mpo tu mnazunguka na mwenzio, mnakwenda huku mnakwenda huku, mnaonyeshana kijijini hapa, mnashikana mikono, mnakwenda huku mnakwenda huku. Hebu niambie, lini mtaondoka?
Baba, mume wangu bado hajapata hela.
Sasa kama hajapata hela, mimi nanihusu nini? Mimi ninachokitaka hapa, nataka nijue lini mnaondoka, kwa sababu kwanza mila na desturi haziniruhusu mimi hapa eti mimi nakaa na mke wangu ndani nyumba moja na mtu mwenyewe hajaoa, yupo tu. Alafu sasa mzivyokopo hamna aibu, mnapita hapa mnaonyeshana mashamba huku huku, mnashikana mikono. Nyie mnafikiri hapa mko mjini, sio? Kama hujui siku za kuondoka, mimi niambie tu, nitakwambia nyinyi siku zenu za kuondoka.
Lakini baba, unapofanya hivyo unakosea. Kiukweli mimi mume wangu bado hajapata hela kwa sasa hivi. Lakini baba, kumbuka mambo aliyokufanyia mume wangu. Kakufanyia vitu vingi sana. Lakini ndo unamlipia hivi. Alafu isitoshe baba, sisi tutaenda wapi wakati hapa ndo nyumbani?
Pamoja na hapa ni nyumbani. Wewe ni mwanangu, kama unataka kukaa basi hapa nyumba iko wazi, utakaa. Lakini sio yeye, ni lazima aondoke. Ela hana kazi, hana huko hapa, anafanya nini sasa? Anafanya nini hapa kijijini?
Mambo yote tumefanya kwako. Tulikuwa tunajua tunawekeza mimi pamoja na mume wangu. Lakini leo hii ndo unatufanyia hivi baba. Unatunyanyasa. Hebu badilika babangu. Tulikuwa tunakupa kila kitu, lakini leo hii unatufukuza kweli. Alafu isitoshe mimi ni mwanao. Hebu fanya basi utu kama mimi ni mwanao.
Kipindi hicho ana kazi, sasa hivi hana kazi, atanipa nini mimi yule? Atanipa nini? Sasa sikiliza, nakupeni siku hizi siku 3. Sitaki kuwaoneni hapa kijijini, muondoke, mrudi kwenu mjini huko.
Hivi mume wangu kakufanyia mambo mangapi? Baba uyaoni hayo? Leo mtu akiwa na hana pesa ndo unamfanyia hivyo. Alafu isitoshe mimi ni mtoto wako. Vuta picha. Hivi inakuwaje mimi nikienda kumwambia eti tumeambiwa na baba eti siku 3 tuondoke?
Yaani hilo mimi hata sijali. Ndio maana nakwambia kamfikishie hizi taarifa. Baba katoa siku 3 za kukaa hapa. Muondoke.
Baba, basi nakuomba babangu. Hizo siku 3 kweli, sisi kweli siku 3 tunafanya nini? Tutapata kitu gani baba? Basi naomba utupe hata muda kidogo.
Wewe ni mwanangu. Kama unataka kukaa hapa wala sikufukuzi, kaa. Lakini yeye aondoke. Habari ndio hiyo.
Karibu chakula.
Asante shoga yangu, nishakaribia. Ila ndo nataka unieleze sasa ili tuelewane vizuri. Tujue nini kinafanyika hapa mpaka kieleweke.
Ni sawa ila kula. Unajua nini? Ungekula kwanza ili tupate nguvu za kutembea huko.
Sidhani kama chakula ndo kimenileta. Ni vitu vya msingi nataka tuvimalize kabisa. Haya mengine ya chakula hapo.
Unajua hapa niko hapa lakini kiakili siko hapa. Kwa sababu najuta kwa nini nilichokifanya kwa Ivan. Sitaki kuzunguka sana kwa sababu tunapoelekea ni kubaya zaidi.
Kwa nini?
Najuta kabisa. Yaani kwa nini nilimfanyia Ivan vitu vyote hivi? Nimemfukuza, tumemsingizia kesi. Mungu hajawahi kunifukia kabisa hata siku moja.
Hajawahi kuongea na mimi kiukali namna ile
Kakufokea?
sana.
Kisa huyo wewe Ivan.
Unahisi atakuwa nani? Mpaka nashindwa kuelewa. Aliyekuwa nimemwelekeza kabisa, nimemwambia kila kitu. Nimemwambia Ivan anataka kumbaka Ana. Nikamwambia pia Ivan alibadilika, akawa anataka kuuza kampuni yake, lakini bado ananiamini. Mimi inaonyesha ni kiasi gani anavyomwamini Ivan. Na kila kitu anampa kipaumbele yeye. Kwa sababu hata ukiangalia nyumba ambayo Ivan alikuwa anakaa haiendani na hii.
Ina maana Ivan anaishi kwenye nyumba kali kuliko hii?
Nyumba yake ilikuwa nzuri sana. Kwa hapa hata sielewi kabisa yani. Ameniuliza umepata wapi ujasiri wa kumfukuza Ivan ofisini? Wewe na mimi nani aliyemwajiri? Unahisi hapo kuna kitu kimebaki?
Mimi mguu mosi mguu pili, mimi na wewe twende kumtafuta. Hakuna mjadala juu ya hilo. Au ulikuwa unasemaje?
Sawa. Lakini pia ukizingatia mimi sina mtu ninayemtegemea, yaani hapa wewe ndo ndugu yangu. Sina baba, sina mama, sina kaka, sina dada. Na hapa mume wangu akisema tuachane ndo basi tena. Mimi sitakuwa na mtu wa kunisaidia chochote. Na hivi unavyoniona sina kitu chochote kusema, hata nikiachana naye nitajiendeleza labda kiuchumi. Yaani kiukweli nashindwa hata kuelewa.
Naomba unisikilize na unielewe. Inuka sasa hivi ninavyoongea. Tuondoke kwenda kumtafuta Ivan, tutampata.
Naanzaje kumtafuta? Aliyekuwa nilimtolea maneno makali na nilimfukuza, nilimtolea maneno machafu, nilimdhihaki. Na naanzaje kumtafuta? Naanzaje hata kumpigia simu yangu? Sawa, tukamtafute. Tunaanzia wapi? Aliyekuwa hatujui kwao, yaani sijui. Kiufupi ni kwamba sijui ameelekea wapi.
Uzuri na ubaya anajulikana, ila ni kama nilivyokuambia, usijali, mimi niko na wewe bega kwa bega. Kwa hiyo twende tukamtafute, nina imani tutampata.
Sidhani, kwa sababu hapa mjini haonekani kabisa. Angekuwepo ningekuwa nimeshajua. Na mume wangu ameniambia anataka akirudi amkute Ivan. Asipomkuta
Shoga yangu, hapa mjini haonekani, lakini kwa vile anajulikana, ni mtu anayejulikana hapa, tutampata, niamini.
sawa. Kula basi ili tuondoke.
Kula na, yani cha msingi hapa twende kwanza, chakula tutakula tu. Hapo getini anabaki nani?
Tutafunga kwa sababu mlinzi wewe niona ananichanganya tu akili yangu. Nimemwambia aende kwa kupumzika.
Haya, tunaweza kwenda.
Sasa mke wangu, siku tatu mbona chache sana hapa eh? Na hata nikifikiria kwamba nikuchukua wewe twende mjini, tutakaa wapi?
Yaani kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi. Lakini mimi babangu sio mgeni kwangu. Namjua tabia zake. Babangu ndo roho yake ile.
Na nikichunguza kwenye akaunti yangu ya benki hakuna chochote kile, zote nilipia dhamana. Kwani mzee anawaza nini kichwani mwake? Lakini nikwambie kitu mke wangu, maisha ni mtihani na sisi binadamu ndio wasahihishaji. Kama leo no, I believe kwamba tomorrow yes. Kweli ni ngumu, swali ni kubwa sana kulitatua,
Nenda kuambia kitu mke wangu. Be strong. Mimi ni mwanaume. Majibu yatapatikana tu.
Naumia sana. Yaani naona babangu ananifanyia roho mbaya hadi mimi mwanae.
Najua kwamba inauma. Yatakwisha. No, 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 no. Don't cry, please. Oh, don't cry my wife. Usilie mke wangu kipenzi. Trust me, nitamaliza. Usilie. No, no, usilie basi, basi, basi. Please, don't cry. Please. Nitatatua yatakwisha. Sawa. Niamini. Usilie tena, please. Basi.
Tangu muda ule uko hapo hapo.
Kwa hiyo unaona kazi ya kulima nyepesi sana eh? Kama ulikuwa unaona kazi ya kulima ni rahisi, kwa nini usingekuja saa 11 alfajiri hapa?
Sasa wewe bwana wewe usiambiwe. Yaani ukiambiwa basi unakuwa mkali. Si nimekuuliza mume wangu. Yaani ukiulizwa kidogo basi unafoka.
Unaona kama unanijoki. Bwana, unataka kunitia uvivu bwana, hebu nipishe.
Basi tuachane na hayo mume wangu. Unajua kitu ulichokifanya kwa watoto mimi hata sijakipenda kwa kweli.
Kipi? Kipi ambacho unakiona kiko sahihi?
Sasa unavyowafukuza wale watoto, wewe unategemea wale watoto watakwenda wapi?
Kwa taarifa yako, kitendo ulichokifanya ni sahihi kabisa. Hapa kijijini watu wote watanisifia kwa jambo ambalo mimi nilitekeleza hivi. Wewe unaona starehe wale watoto wakae hapa. Kwa nini wasiende kuishi kwao mjini huko? Wana faida gani hapa? Yule mtoto hajaolewa. Yule bwana hajaoa. Sisi tunamkumbatia pale kwa faida ya nani? Ni fedhea. Desturi za hapa kijijini mwenyewe unazijua. Watu wanasema mdomoni, wanasema eti nakaa naye kwa kuwa tu yule bwana ana pesa. Ndio maana mimi anatulisha. Sisi atulishe yule. Arudi tu mjini. Hilo ndo wazo langu na mimi ndo maamuzi yangu hayo. Arudi mjini akatafute maisha yake huko. Hapa atuache kijijini.
Lakini mume wangu, yaani wewe unamfukuza mtoto wako kwa sababu ya wanakijiji? Eh? Unaacha kumstiri mwanao na amekuja kijijini ametufata sisi. Wewe unaenda kuwasikiliza wanakijiji, wanakijiji wameanza kukusema leo. Mangapi machafu unayafanya hapa kijijini? Wanakusema mbona hujachukua maamuzi uame hapa kijiji uende mjini? Leo unataka fedhea kwa mtoto wako kwa ajili ya kuwasikiliza wanakijiji.
Wewe hujui tu hawa wanakijiji wanaonisema mimi hawa ni kwa sababu tu mimi nikitoka kule mjini na pesa zangu naingia kule club na kunywa pombe tununulie, mimi nakataa. Ndio hicho wanachokisema, lakini sio vinginevyo. Lakini sasa wewe unataka kuona kama hao wanakijiji wako tofauti, yani wote wananiunga mkono kwa mimi kuwafukuza wale watoto. Na jingine tu labda nikwambie, unaona starehe gani sisi chumba chao hiki, chumba chetu hiki, tunachokizungumza chote wanakisikia, kila tunachokifanya ndani wanakisikia na wanakijua. Kuna faida gani hapa? Ni lazima waende zao mjini. Nyumba yetu unaona haina dari, haina single board, haina siri. Kwa nini tukae nao? Tuwakumbatie kwa lipi? Mimi maamuzi yangu ni hayo, warudi mjini.
Lakini mume wangu umenikosea, sio siri. Yaani umenikwaza kabisa. Sasa warudi mjini kule wataenda kuishi na nani? Lakini mume wangu
Mbona unielewi? Mwanzo walikuwa wanaishi na nani?
Unazidi kunitia uvivu. Lima wewe sasa hapa. Hapa lima wewe. Ndio, lima.
Wewe unapatia sababu tu una lolote. Tangu lini kwanza wewe ukakaa shamba masaa mawili wewe?
Sasa wewe lima hapo na mimi kule naenda kusubiri chakula.
Na saa nyingine hata nyumbani ufiki. Nenda tu kazurure. Kwa hiyo usiambiwe ukweli. Wewe umekuwa nani usiambiwe ukweli lakini mzee Kigogo? Ila mimi tabia yako sijaipenda mume wangu.